Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Kama unaandika, andika Ebeneza.
To If you are writing, simply write down Ebenezer.
Maana yake hata sasa Bwana ametusaidia.
That means even now, the Lord has helped us.
Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa,
Now, as Samuel was offering up the burnt offering,
Wafilisti walikaribia ili kupigana na Israeli.
the Philistines drew near to battle against Israel.
Walakini Bwana akapiga ngurumo, sema ngurumo,
But the Lord thundered
mshindo mkubwa sana
with a loud thunder
juu ya Wafilisti siku ile,
upon the Philistines that day, and so confused
akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.
and they were overcome before Israel.
Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa
And the men of Israel went out of Mizpah
wakawafuatia Wafilisti,
and pursued the Philistines and drove them
wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari.
as far as Bethkar.
Ndipo Samueli akataa jiwe
Then Samuel took a stone
na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni,
and set it between Mizpah and Shen,
akaliita jina lake Ebenezer,
and called its name Ebenezer, saying, Thus far the Lord has helped us.
akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Baada ya kifo cha Eli, Israeli bado ilikuwa ikitapatapa na hawajui mwelekeo wao ni nini.
After the death of Eli, Israel was moving from, they had no direction.
Wafilisti wameinuka kila mahali, vita imekuwa nzito juu ya Israeli na hawajui wafanye nini.
The Philistines rose everywhere. The battle was heavy upon Israel. They don't know what to do.
Lakini Samueli akasimama akasema, kama mnataka Mungu awasaidie,
But Samuel stood. He said, if you want God to be on your side, go back to him.
basi mrudi kwake, iondoeni miungu yote.
Remove all the gods.
Na Israeli wakakubali, wakatii.
And Israelites obeyed.
Lakini maandiko yanatuonyesha walipotii, vita ikaongezeka, ikawa nzito.
But the Bible is showing us when they obeyed,
Wafilisti wakasikia ya kwamba Israeli wamekusanyika,
the Philistines heard that Israelites have gathered.
wakasema hapa ndio mahali ambapo tunaenda kuwaangamiza kabisa.
They said, this is the place to go and consume them.
Na Israeli walikuwa wamedhamiria kumrudia Mungu wao.
And those people wanted to go back to their God.
Israeli wakamrudia Samueli, wakamwambia, wewe ni Mungu wako tumepatana naye hapa,
The Israelites cried out to Israel, Samuel. They said, now we have reconciled with your God.
nenda kamlilie sasa, maana kama asipotokea hapa tutaangamizwa.
Go and cry out to him. Because if not for him, we will perish.
Maandiko yanasema Samueli akaenda akamlilia Bwana,
The Bible says Samuel went and cried out to the Lord.
ndipo Bwana akaachia kishindo na ngurumo katikati ya vita ama katikati ya Wafilisti.
And the Lord released the thunder and a loud noise amidst the Philistines.
Na maandiko yanasema Wafilisti wakakimbia.
And the Bible says the Philistines fled.
Baada ya tukio hilo tunaona Samueli akasimamisha madhabahu,
After that event, we see Samuel set an altar and he called his name Ebenezer.
akaita jina lake Ebeneza, akisema ya kwamba hata sasa Bwana ametusaidia.
He's saying that thus far the Lord has helped us.
Aliangalia akaona kama si mkono wa Mungu kutokea katikati yao isingekuwa jinsi ilivyotokea.
He looked and he said, if not the hand of God to appear, then nothing would have happened.
Akasema Ebeneza, manake hata sasa Bwana ametusaidia.
He said, this is Ebenezer. Thus far the Lord has helped us.
Alipojenga madhabahu ile, maandiko yanasema baada ya hapo Mungu akawasaidia Israeli kurudisha nchi yao iliyokuwa imeporwa.
When he built that altar, the Bible says, after that, God restored their territory that was taken as captive.
Na mipaka yao iliyokuwa imekamatwa ikarudi kwenye njia zao.
And all their cities were brought back.
Na maandiko yanasema Israeli ikawa na amani katika kipindi kile cha Samueli.
The Bible says Israel was at peace at the time of Samuel.
Samueli kama kuhani, Samueli kama nabii, na Samueli kama mwamuzi katika Israeli.
Samuel is a priest. Samuel is a prophet. And Samuel is the judge among the Israelites.
Mungu ametusaidia kufika hapa kwa miaka hii 6.
God has helped us this far to this fifth year.
Neno pekee ambalo tunaweza kusema ni kwamba hata sasa yeye ni Ebeneza.
The only word we can say is, thus far, he is Ebenezer.
Na wakati natafakari hapa, Mungu alinisemesha niseme na wewe vichocheo vya msaada wa kimungu.
And when I was meditating here, God made me to speak with you. The catalyst,
Kila unachokiona kwenye huduma hii
that which you see in this ministry,
sio elimu, sio nguvu, sio ushawishi.
is not a power, it's not might, it's not persuasion.
It's what we call Ebeneza.
Tunachokiita tu Ebenezer.
Hata sasa Bwana ametusaidia.
Even now, the Lord has helped us.
Hiki ndio kitu unatakiwa uwe nacho.
This is what you're supposed to understand.
Maandiko anasema si kwa uweza, si kwa nguvu, ni kwa Roho wangu, asema Bwana.
The Bible says, it's not by mighty, not by power, but by my spirit, thus says the Lord.
Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda, lakini Mungu huwa anawawezesha watu.
Because by mighty, no one can overcome. But God empower people.
Mungu akasema na mimi ninapozungumza kwa habari ya hata sasa Bwana ametusaidia, akaniambia kuna watu ambao wanatamani niwasaidie,
God spoke to me. As I'm talking now, thus far the Lord has helped us. God said, there are people who desire me to help them, to intervene and help their families, to help their marriages, to help their children.
niingie kati, nisaidie familia zao, nisaidie ndoa zao, nisaidie watoto wao. Hivi ni vitu vya msingi ukivishika, kama ambavyo amekuwa Ebeneza kwetu kwa miaka yote hii,
These are very important things if you observe. Just has been Ebenezer within all these years for us.
ndivyo atakavyokuwa Ebeneza katika maisha yako.
In the same way shall be Ebenezer.
Ukitaka Mungu awe kwako Ebeneza, hivi ni vitu vya msingi sana uvikumbuke.
If you want God to be to you as Ebenezer, you must observe these things, very important.
Jambo la kwanza, jua na amini ya kwamba Mungu anakupenda na yuko tayari kukusaidia.
The first point, know and believe that God loves you and is ready to help you.
Haijalishi utapita wapi, haijalishi utakutana na nini, ukitaka Mungu awe msaada kwako, kumbuka anakupenda na yuko tayari kukusaidia.
Regardless what situations you're passing through, regardless of what you're going to meet, if you want God to be help in your life, remember God loves you and He is ready.
Hujasoma kile kitabu cha Isaya nafikiri 49 anasema nini?
The book of Isaiah chapter 49 says, but
Bali Sayuni alisema Yehova ameniacha,
Zion has said, Jehovah has left me.
Bwana amenisahau.
The Lord has forsaken me.
Na Bwana anauliza, je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, wala asimhurumie mwana wa tumbo lake?
And the Lord is asking, can a woman forget his own sucking child? Should not sympathize their own child.
Bwana anajijibu mwenyewe, anasema huyo anaweza, lakini mimi Mungu sitakusahau wewe.
The Lord is answering. He says, this one can, but I, God, cannot forsake you.
Kitu cha kwanza kitakachokusaidia, Mungu akutetee, Mungu akupiganie.
The first thing will help to God to support you, God to fight for you.
Haimaanishi miaka 6 hatujapita mahali pagumu, ni mahali pengine vita zilikuwa ni kali, wakati mwingine unatamani kujificha.
Regardless, this year, sometimes the battle is so fierce. Sometimes you feel like hiding.
Lakini kwa nini Mungu anatusaidia?
But God is helping us.
Kwa nini anakuwa Ebeneza?
Why God is Ebenezer?
Nisikilize, jambo la kwanza, kila wakati kumbuka Yesu Kristo ama Mungu anakupenda na yuko tayari kukusaidia.
Listen, the first, every time remember, always Jesus Christ, oh God, loves you and is ready to help you. I will get regardless where you're passing through, regardless what you think you encounter, you remember God loves you.
Kwa hiyo haijalishi unapita wapi, haijalishi ni vitu gani unakutana navyo, ukikumbuka ya kwamba Mungu anakupenda na yuko tayari kukusaidia.
He's ready to help you.
Mungu hawawazii watu mabaya.
God does not think bad.
Anasema mawazo nao wawazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
He said, the thought I have towards you are the thoughts of peace, to give you a future and a hope.
Hiki kitu cha kwanza ukikishika, utaona Mungu akitokea kirahisi kukusaidia.
When you hold this fast, you see God appearing to help you.
Maana adui wanawafikisha watu kuonyesha Mungu amekusahau,
Because the enemy show you that God has forgotten about you.
amekuacha, hakukumbuki, hawezi kukusaidia hapo.
God has forsaken you. God don't remember you. He cannot help you there.
Hata ukajitahidije, wewe utafia hapo.
Even if you die there.
Kila wakati jikumbushe ukiwa unatembea, ukitaka Mungu awe msaada kwako, jambo la kwanza kumbuka anakupenda.
Always remember when you are walking, if you want God to be help of your life, the first thing, remember, God loves you.
Ukiniuliza evangelist, umefikaje hapa?
You ask me, evangelist, how are you here?
Nitakwambia ni upendo wa Mungu, ni huruma za Mungu na ni neema ya Mungu.
I'll tell you, it's the love of God, it's the mercy of God, it's the grace of God.
Na hii nimekuja kugundua Mungu hana upendeleo kwenye kuwapenda watu.
And I've come to discover God has got no partiality in love God.
Hakuna anaowapenda zaidi na wengine anawachukia.
No people loves more.
Anatupenda wote sawa, anatuhurumia wote sawa.
He loves us equally. He has mercy for us.
Cha msingi ni wewe kurudi na Na kujua ya kwamba hajakusahau.
For you to come back And to know God has not forsaken you.
Yamkini mara ya kwanza umekuja hapa na unanisikiliza, maisha yako ni magumu, hali zako ni ngumu, ama unanifuatilia online mahali popote na unasema msaada wangu jamani, nani atanisaidia?
Peradventure, the first time you come here and you are listening, your life is hard, your situation is hard, or you are falling in line where you are. My help, who can help me?
Nani atanivusha hapa?
Who can take me over?
Rudi kwenye msingi wa kwanza.
Go back to the first foundation.
Anipenda na najua ananipenda, hata nikapita wapi atatokea na atanisaidia.
God loves me, and I know God loves me. No matter what I'm passing through, God will appear and will support me.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kurudisha ushirika na Mungu
The second point, restore relationship with God and keep your relationship with God.
na kuutunza ushirika wako na Mungu. Tunaona Israeli, jambo la kwanza ambalo Samueli aliwaelekeza, anawaambia itoeni hiyo miungu mlio nayo,
We see Israelites, the first thing that Samuel instructed them, he said, take away all the gods you have, all the Baals.
mabaali mlio nayo, rudini kwake, na mkirudi kwake atakuwa msaada kwenu.
Go back to God. And when you go back to him, it will be your help.
Tuna watu wengi ambao wanaomba na hawaoni matokeo.
Many people pray, there is no result.
God. Na ni kwa nini? Kwa sababu hawana ushirika na yeye, na kama wanao hawatunzi ushirika na yeye.
Why? Because there is no fellowship with God. If they have fellowship, they don't maintain.
So Mungu akitaka kukusaidia hajui ni mlango gani atapita. Tunaona Israeli waliporudisha ushirika na Mungu, Mungu akaachia ngurumo na Bwana akaachia kishindo kikubwa katikati ya maadui zao.
We see Israelites, when they restored the relationship with God, God released the thunder, and God released a loud noise among the enemies.
Ukitaka kuona msaada wa Mungu
If you want to see the help of God in a very simple way, in your job, in your ministry, in whatever you do, that connects with God, he says, come back to me, return to me, and I'll return back to you.
kirahisi sana, kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo huduma yako, kwenye chochote unachokifanya kinachofungamanishwa na Mungu, anasema nirudieni mimi, halafu na mimi nitawarudia ninyi, halafu nitatoa ngurumo kwa maadui zenu na nitawapigania.
And they'll bring a thunder to your enemies.
Sema amina.
Amen.
Jambo la tatu, inua macho yako kwake,
The third point, lift up your eyes to God.
ama mtazame yeye peke yake.
Oh, just look up to him alone. In Psalm 1 I lift up my eyes to the hills.
Daudi akasema nitainua macho yangu nitazame milima,
To look up the hills.
msaada wangu utatoka wapi?
From whence my help come?
Anasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
My help is in the Lord, who created heavens and the earth.
Hiki ni kitu kingine cha muhimu sana, usikisahau.
This is another important thing not to forget.
Ukitaka Mungu awe Ebeneza kwako,
If you want God to be Ebenezer to you, lift up your eyes to him.
inua macho yako mtazame yeye. Unapopita mahali pagumu, mtazame yeye.
When you pass through difficulties, look at him.
Akili imekataa, mawazo yako yanagoma, kila unayemfikiria ni kama amekutupa na amekuacha.
Your mind is stuck. Your thoughts are stuck. Whoever you think about is like they've forsaken you.
Mtazame yeye.
Look up to God.
Zamani tuna wimbo tulikuwa tunaimba,
We used to sing a song in the past.
mtazame yeye aliyeangikwa juu. Inua macho yako mtazame yeye.
Lift up your eyes to him.
Unapita kwenye magonjwa, lakini mtazame yeye.
You are passing through sicknesses. Look up to him.
Unapita kwenye kipindi kigumu cha kiuchumi, inua macho yako mtazame yeye.
You are passing through difficult moments in the earth.
Kuna wakati Mungu anaangalia watu wanaomtazama yeye,
Sometimes God is watching people who are looking up to him.
wanaomwangalia kwa mioyo yao, kwa nafsi zao.
Those look up to him with their heart, with their spirits.
Ni kweli kuna mahali wanapita, ni kweli kuna vitu wanakutana navyo, macho yao wanamwangalia kabisa moja kwa moja.
Truly, they are passing through situations. They encounter situations. But lift up your eyes. They look at God straight on.
Wakati unaangalia vitu vyote vimekwama,
When you look at everything,
huduma yako imekwama, kazi yako imekwama, ndoa yako imekwama, inua macho yako juu, umtazame yeye peke yake.
your ministry is stuck. Your job is stuck. Your marriage is not going. Lift up your eyes to the hills. Look at him alone.
Jambo la nne, mwite yeye bila kukoma.
You call him without ceasing.
Biblia inasema maskini huyu aliita.
The Bible says, this one called.
Hebu ongeza sauti, sema maskini huyu aliita.
This poor man cried out,
Bwana akasikia, akamuokoa na taabu zake zote.
and the Lord heard him and saved him out of all his troubles.
Usichoke kuomba, usikate tamaa ya kuomba.
Don't stop to pray. Don't give up to pray.
Hata kama unapoomba ndio unaona mambo yanakuwa magumu, usiache kuomba.
Even when we pray, things become harder. Don't stop.
Maskini huyu aliita, Bwana akamsikia, akamuokoa na taabu yake yote.
This poor man cried out. The Lord heard and saved him of all his troubles.
Mungu akitaka awe Ebeneza kwako, ataangalia namna gani pia unamuita.
If God wants to be Ebenezer to you, will see how you cry out to him.
Hata kama watu wanakucheka, mwite.
Even if people laugh at you, call him.
Wanakusengenya, mwite.
They gossip against you, call him. The Lord heard.
Hawezi kuwa Ebeneza kwako is until you have a stamina.
It can't be your Ebenezer. Mpaka pale una msuli
Unaweza kumuita.
to call him, to Cry out to him.
Unaniambia mtumishi, unamaanisha nini?
It's evangelist, what do you mean?
Namaanisha hivi, muite kama Bartolomayo alivyoita.
I mean like this. Cry out as Bartholomew did.
Biblia inasema Bartolomayo alikuwa ni kipofu, na upofu wake alikuwa anaujua yeye mwenyewe unavyomsumbua,
The Bible says Bartholomew was a blind, and he knew how had a problem because of that.
lakini akasikia namna Yesu anapita kwenye eneo hilo,
But he heard Jesus was passing by.
akasema wakiniona msumbufu watajua wenyewe, wakiniona mimi mbaya watajua wenyewe, lakini Yesu mwana wa Daudi unihurumie.
He said, if they find me troublesome, it's their case. If they think I'm bad, it's up to them. Jesus, son of David, have mercy on me.
Yesu akawa anamtazama, anasema nasikia sauti lakini sijui inatokea wapi hii.
Jesus was looking. I'm hearing a voice. Where did it come from?
Sasa kuna kijana hapo ni kipofu tu.
There is one blind man here.
Wakati anaita kuna watu walikuwa wanamnyamazisha
It was calling, some people silencing.
kwa sababu hawajui anachopitia ni nini, hawajui alichonacho moyoni ni nini.
They don't know what was passing through. They don't know what he had in the mind.
Wanamwambia nyamaza, usisumbue, usipige kelele.
They said, stop that, you're disturbing. Don't make noise.
Ni kama yamkini umesimama kumtafuta Mungu, unafunga na kuomba, na wengine wanaona kama unapoteza muda, wengine wanaona kama umepotea.
Peradventure, like you are seeking God, you fast and pray. Some say like you're wasting your time.
Anasema inuka, anakuita, sema akaruka.
He said, arise, he's calling you. He said, he jumped up.
Anasema ameniita, Sema sitaji hata msaada. Akaruka akaenda kwa Yesu.
So he jumped and went to Jesus.
Yesu akamuuliza unataka nini?
He said, what do you want?
Akamwambia mimi nataka kuona tena.
I want to see again.
Yesu akamtamkia uzima, jamaa akaona.
Jesus spoke life. The man could see.
Kwenye kuita kuna challenge nyingi utakutana nazo.
In calling, there are a lot of challenges on the process.
Wengine watakunyamazisha, nyamaza.
Some will silence you, say quiet.
Sasa ili Mungu atokee akusaidie, atokee akuokoe, ataangalia namna ambavyo uko consistent katika kumuita
For God to appear to help you, to save you. Elect namna gani wewe unadumu katika kumuita to him through prayers.
kwa njia ya maombi. Jambo la tano, jambo kubwa
The fifth point, the great thing that God expects from you after he has been a helper to you is for you to thank him.
analolitegemea kwako baada ya kuwa msaada kwako ni kumshukuru. Tukiwa na uhitaji tunamwangalia sana,
When you have a need, we look up to him very much.
lakini akitusaidia yeye anatuangalia sana.
But when God does, he is now looking down to us.
Namna ambavyo tunamshukuru, shukrani unayoitoa
The way we thank him, the thanksgiving to God, it must have the following.
lazima iwe na mambo haya. Jambo la kwanza, shukrani hiyo lazima itoke moyoni.
The first, the thanksgiving must come from your heart.
It must come from your heart.
Lazima itoke moyoni mwako.
Na ili itoke moyoni mwako, sahau ulivyovifanya
For it to come from your heart, forget about what you did so as God to do.
ili Bwana afanye. Kuna saa unakumbuka uliomba,
There are times you remember you prayed.
kuna saa unakumbuka ulitoa sadaka.
There are times you remember you gave your offering.
Ukiniuliza evangelist, nini kimekufikisha hapa?
If you ask evangelist, what brought you here?
Maombi yapo, niliomba ndiyo, lakini ninapokuja kwenye kushukuru sikumbuki maombi niliyoomba, sikumbuki mifungo niliyofunga, pengine hayakutosha kufikisha hii kazi ilipofika.
Yes, there are prayers. I prayed, yes. But when it comes Thanksgiving, I don't remember how I prayed. I don't remember how I fasted. Maybe they were not sufficient to take us where we are.
Yaweza kawa ni kweli alisikia maombi yako, lakini ili umshukuru ipasavyo, jiondoe kwenye equation ya ulichofanya, angalia alichofanya yeye.
Amen.
Shukrani ulionayo kwa Mungu lazima ifuatane na kitu cha pili, ifuatane na kitu kinachoitwa machozi.
Your thanksgiving to God, it must be connected with this second thing. It must be connected with the tears.
Mmoja kati ya mfalme hatari sana kwenye Biblia,
Among very prominent kings in the Bible, the one of the
hatari sana, na ambaye amepigana vita vyote na hakuna vita hata moja amewahi kushindwa,
most prominent king in the Bible fought all the battles in the winning
anaitwa Mfalme Daudi.
is called King David.
Lakini moja kati ya mtu ambaye kwenye Biblia pia anajulikana kama mtu aliyekuwa kwenye moyo wa Mungu,
But one of the person who is understood in the Bible to be in the heart of God,
anajulikana ni mtu anayeitwa Daudi.
who is also known by the name of David.
Unajua ni kwa nini?
Do you know why?
Ni mara nyingi unamsikia katika shukrani na katika machozi.
In most times it's saying in thanksgiving and in tears.
Tunalia kweli, nisikilize.
We cry, yes, true.
Tunalia, tunapita kwenye ugumu wa uchumi.
We cry, we are passing through economical difficulties.
Tunalia, tuna shida za ndoa na mahusiano.
We cry out, we have marriage problems and relationships.
Tunalia, biashara haziendi, ni sawa.
We cry about our businesses not moving.
Lakini kikombe cha maombi
But the cup of prayer is filled very easily with the tears of repentance, tears of thanksgiving, and tears of relationship.
kinajazwa kwa wepesi na machozi ya toba, machozi ya shukrani na machozi ya kimahusiano. Kuna mahali unafika
There is a position you are, suddenly
ghafla unabebeshwa ndani ya moyo wako moyo wa kumshukuru Mungu toka ndani ya moyo wako, na machozi yanatoka yanamiminika kama maji.
you have a burden to thank God from the heart depth, and the tears are streaming out. Their tears are coming out as water.
Machozi ya shukrani yanaongeza kitu kikubwa sana mbele za Mungu.
Tears of thanksgiving. They add something very great before God.
Shukrani ulionayo
Your thanksgiving
Lazima ifungamanishwe na sadaka.
It must be connected with offering. Chapter 50, verse 20.
Atoae dhabihu
Whoever gives the offering of thanksgiving is the one who glorifies me.
za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kuna wakati Mungu anakubebesha mzigo ndani yako
Sometimes God gives you a burden to release a thanksgiving offering after God has done to you what he has done.
kuachia sadaka ya shukrani baada ya kukutendea yale aliyokutendea. Wala usidharau.
And don't despise it.
Jambo jingine ni shukrani iliyojaa maneno yenye mguso.
Another point, know how to thank.
Asante ni ile ile, lakini namna unavyosema hiyo asante inaweza ikatafsiri ni shukrani ama umechukulia kawaida.
Yeah, thank you is the same, but the way you speak it, it can mean whether you mean it or not.
Tunapokuja kumshukuru Mungu, Mungu yuko makini sana pia na maneno tunayoyasema.
When you come to give God thanks, God is very keen in how we speak your word.
Ndipo unamkuta Daudi anasema, mimi nimrudishie nini Bwana
What should I return back to God?
kwa wema na fadhili zake alizonitendea.
For the goodness and mercy he has granted to me.
Si maneno ya kawaida, ni maneno ya mtu ambaye amekaa mahali akaangalia, akatazama, akaona sijui niseme nini, sijui nitoe nini, lakini mimi nimrudishie nini Bwana?
These are not ordinary words. These are the words of a humble person.
Unapoenda kusema maneno ya shukrani kwa Mungu,
When you speak words of thanksgiving before God, ask
muombe Roho Mtakatifu anayeweza kuwavuvia watu, kuwapa maneno yanayoweza kushawishi na kugusa moyo wa Mungu.
Holy Spirit to give you the right words that can touch the heart of God.
Hata walipokwisha kutoa sadaka,
And when they had finished offering,
mfalme na hao wote waliokuwapo naye wakasujudu, wakasujudia, wakaabudu.
the king and all who were present, bowed and worshipped.
Tena Hezekia mfalme na wakuu wakawaamuru Walawi wamwimbie Bwana sifa kwa maneno ya Daudi. Unaona hichi kitu hapa?
You see the thing here?
So ilikuwa ni mchakato hata katika nyakati zile.
It was a process even in those times.
Wanamrifaa maneno yake. Maana huyu ni mtu ambaye katika ulimwengu wa roho alikuwa anajua maneno yenye nguvu yanaogusa na kuutingisha moyo wa Mungu.
They referred to David because this was a person who knew the words that shook the kingdom of God.
Wamwimbie Bwana sifa kwa maneno ya Daudi
To sing praise to the Lord with the words of David and of Asaph the seer.
na ya Asafu mwonaji. Wakaimba sifa kwa furaha, wakainama vichwa vyao wakaabudu.
So they sang praises and they bowed their heads and worshipped.
Kuna aina ya moyo ili uwe nayo lazima urudi ukakae ukasome Zaburi. Zaburi kuanzia sura ya kwanza mpaka mwisho. That is how you can attract the heart of David.
Namna ya kuweza kuwa na moyo wa Daudi ni soma Zaburi toka ya kwanza mpaka mwisho.
Jaribu kuangalia maneno anayoyasema, mazungumzo anayoyasema.
Try to see the words they speak, the kind of conversation.
Hapa wafalme wakakusanyika wakasema,
Even the kings gathered and said, guys, the words needed here are the words of David and of Asaph the seer.
jamani, maneno yanayohitajika hapa ni maneno ya Daudi na maneno ya Asafu. Yaani amelala ameondoka, lakini yale maneno bado hata Mungu akiyasikia huko mbinguni anagundua haya yalibeba shukrani, yalibeba kuna kitu haya maneno yalikuwa nayo ambayo yanamsababisha Mungu asitulie, asinyamaze juu yao.
The David is dead. David is dead.
Shukrani iliyofungamanishwa na maneno yenye kuugusa moyo wa Mungu.
Thanksgiving. Thanksgiving that is connected with words that are touching the heart of God.
Akawasihi, rudini kwenye maneno ya Daudi muyaangalie.
He says, go back to the words of David.
Daudi ndio huyo tumerudi kwake, anasema mimi nimrudishie nini Bwana?
And David is saying, what should I return back to God?
Na maneno mengi. Huyu ndo anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa.
This one is saying, if not for the Lord who was with us, let Israel now say.
Huyo ndiye anayesema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
The one who said, I've lifted my eyes to the hills, from whence my help comes from.
Huyo ndiye anayesema Bwana ndiye mchungaji wangu, na sitapungukiwa na kitu.
The one who said, God is my shepherd, and I shall not want.
Katika malisho ya majani mabichi unilaza na kuniongoza.
In the green pastures, he maketh me to lie down, God.
Kitu kingine kitakachosimama kwenye shukrani yako ni shukrani kwa njia ya nyimbo.
Another that will stand in your thanksgiving, a thanksgiving through praising.
Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa zake.
Praise the Lord with the harp. Make melody with him, the instrument of 10 strings.
Ni mahali ambapo Mungu anaachia nyimbo
Is a place where God releases a song
ambazo zinaugusa moyo wake
that which touch his heart through thanksgiving.
kwa njia ya shukrani. Na Mungu anapotazama namna anasema huyu ndugu
And when God looks, he says, this one understands what he's doing.
ameelewa anachofanya nini. Kanisa la Mungu, naomba usimame.
Church of God, I want you to stand.
Yesu akafundisha akasema, utupe leo riziki yetu.
Jesus taught and said, give us this day our daily bread.
Kila siku ya maisha yako kuna budget na kuna riziki ya kimungu kwako.
Every day. Every day in your life, there is a budget for your bread from God.
Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba fungua riziki za hawa watu.
Father, in the name of Jesus, I pray, open Up with their portions.
Fungua mikono yao.
Open their hands.
Wanaofanya biashara, wanaofanya kazi, unaweza kufanya zaidi ya ninavyojua.
Those who are doing business, those who are working, you can do exceedingly than you know.
Unaweza kufanya zaidi ya tunavyotegemea.
You can do abundantly than you expect.
Sisi tunaweza kawa tunategemea mishahara, lakini tunaamini wewe unaweza kufanya zaidi ya mishahara.
We can expect you can do more than your salaries.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, yeyote aliyoko hapa na riziki yake imezuiwa katika ulimwengu wa roho, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaiamuru hiyo riziki ifunguke, riziki ya kazi ifunguke, riziki ya cheo ifunguke, riziki yoyote ambayo imekamatwa, ambayo imezuiwa, ambayo imekamatwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, kwenye mikono yako, imeandikwa nitabariki kazi za mikono yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Father, in the name of living Jesus, whoever is here, any portion is hindered in the spiritual realm. By authority in the name of Jesus, I command that bread to the job to be released, that portion to be released. Any portion that is arrested, that is stopped, that is arrested in the spiritual realm, in your hands, is written, I shall bless the works of your hands by authority in the name of Jesus.
Kuna watu wako hapa ambao unasikia kwenye ulimwengu wa roho adui amezuia riziki zao.
Some people are here that they hear the spiritual realm. The enemy has stopped their portion.
Oh, sijui kama unaamini ninachosema.
I don't know, believe what I'm saying.
Hebu Mungu akufungulie riziki yako.
Let God open for you your daily bread.
Ni mwingine ni kama zinafagiliwa.
Some like this are stuck.
Get out!
Toka!
Get out!
Toka!
Achia uchumi wake.
Let go of the economy.
Achia baraka yake.
Let go of their blessings.
Moto upite kwenye mikono.
Fire go through their hands.
Unaona watu mikono yao inatetemeka.
I see their hands are shaking.
Moto upite ukague.
Fire, let go around.
Moto upite ukague.
Fire of God go.
Tunutu madumadu waliokamata uchumi wake, waliokamata fedha zake.
The locust, fiery locust, who captured your economy, who captured your money.
Yes Lord, fungua riziki zao.
Ndio Bwana, open their portions, open their portions, open their portions, open.
Fungua riziki zao. Fungua riziki zao. Fungua riziki zao. Get out!
Toka.
Huyu ambaye mkono wake unatetemeka, inua juu zaidi.
The one whose right hand is shaking, lift it up.
Unaona wengine wanatapika damu kabisa.
People are now vomiting Also in the name of Jesus.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia uchumi wake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, get out!
God. Also in the name of Jesus. Toka.
Wakasema kama ambavyo wafu wamekaa hapa.
They say, and the dead are here.
Unaona, kamata huyo, kama ambavyo wafu wamekaa hapa, ndio na yeye atakuwa kama mfu.
Hold that. And the dead are here. It shall be like these dead people.
Sikia neno la Bwana, Bwana wa majeshi.
The word of God, God of arms, the word of God, the God of hosts.
Sikia neno la Bwana, Bwana wa majeshi. Yesu ameshinda kifo na kaburi.
Jesus overcame every death.
Nami natangaza kila hali ya mauti ikuachilie haraka, ikuachilie haraka.
I announce every death. Get go out of you. Get out of you.
Get out!
Toka. I announce today that Christ has overcome death and the grave.
Natangaza leo ya kwamba Kristo ameshinda kifo na kaburi. Kwa hiyo hali ya kifo, kifo cha kiuchumi, kifo cha kihuduma, hali ile ile ya maisha, hali ile ile ya uchumi, I declare, I decree, I declare, I decree, I declare, I decree.
So anything of death, death in economy, in mystery economy, situation of life, the same situation of economy. Natangaza, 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 natangaza.
Natamka Yesu aliye hai, namuita kwenye kazi yako.
I do the living Jesus. I speak him now.
Yesu aliye hai, namuita kwenye huduma yako.
Living Jesus. I speak in your ministry.
Yesu aliye hai, Yesu aliye hai, Yesu aliye hai, Yesu aliye hai.
Living Jesus. Living Jesus. Living Jesus. Living Jesus.
Haya mashata rabako. Nitakupa hazina za gizani, za mahali palipofichwa.
I'll give you the treasures of darkness in secret places. Work.
Ameanzisha kazi ikakwama.
Work will not work.
Wengine wananifuatilia online, wanajitahidi kila kitu kinakwama.
Now they are following me online. They are trying things are not working.
Mungu uliye hai, Mungu wa Ibrahimu, funua hazina za gizani kwenye uzao wao, funua hazina za gizani kwenye utumishi wao, kwa jina la Yesu.
Living God. Open the treasures of darkness in their children. Open the treasures of darkness in their ministry. In the name of Jesus.
Naitwa Jeni Abinala. Mimi nikuja kumshuhudia Mungu hapa mahali hapa, maana nimefunguliwa kutoka kwenye vifungo vya giza.
Ndio.
Nilikuwa ninafanya biashara lakini sipigi hatua, yani nilikuwa na sali, yani nilikuwa ni mtu wa kulia sana kwa sababu ninaomba, nimeamua kweli kuokoka lakini nilikuwa sipigi hatua. Amina. Nilivyokuja hapa siku ya kwanza, baba alikuwa anafundisha kuhusu kufunguliwa kutoka kwenye uchawi.
Sawa.
Na nimekuja na kweli akaja kwangu akaniombea, nilivyoombewa nikaanguka, nikaja hapa mbele. Nilivyokuja huku mbele akaniambia Mungu amekukumbuka wewe na familia yako. Amen.
Ndio.
Baada ya kuambiwa hivyo, tukakaa kidogo tukaambiwa tuandike majina ili baba alikuwa aenda Israeli. Nikawa nimeandika majina ya familia yangu. Baba alivyoondoka tu hapo hapo baada ya kuambiwa tumefunguliwa, kakaangu akachaguliwa kuwa dasi wilaya ya Singida.
My God.
Baada hapo nikaendelea kuabudu hapa. Siku nyingine baba tena jioni nilikuwa nimekuja, akaja kuniombea tena akaniambia Mungu anakufungua hatua zako. Niko hapa nashuhudia Mungu amenipa. Kwanza ile siku ya 1 to 1 nilikuja hapa mbele, baba akanifuata akaniambia kwamba Mungu amemwambia kwanza anaenda kunipa duka, pili anaenda kunipa kazi. Amina. Na niko hapa nashuhudia Mungu amenipa duka, duka zuri la kisasa, siwezi hata elezea.
Amen. Amen.
Mungu amenipa duka. Ninaposema Mungu amenipa duka namaanisha kwa sababu sijatoa hata 100. Yaani siwezi kueleza Mungu amenipa.
You are shop.
Nilipokuwa nakwambia ulikuwa unapokea namna gani?
Nilipokea na niliamini.
I receive this.
Na Mungu amenipa duka la kisasa zuri.
I believe God has given me a very beautiful.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, favor,